Spotlight.
Yo, behind the scene all access ndani ya ST Bongo kuna pita pita zetu bana, tumekutana na the most famous dancer Mose Iyobo. Inakuwaje mzee?
Poa sana mzee.
Hivi mpaka sasa hivi bado umeshikilia crown ya kwamba wewe ndio the most famous dancer in Tanzania?
Sijashikilia, vitu vinajieleza. Sijashikilia.
Hii confidence ya kujiita hivyo umeitoa wapi? Kwa sababu ukiangalia nyuma yako kuna madansa wengi sana ambao pia maybe wanafanya vizuri, wanashinda tuzo kwenye nchi mbalimbali tunaona, lakini bado umeshikilia pale kwa pale pale kwamba the famous dancer.
Safari nilotoka mpaka nilipo na bado nipo ndo sababu ya kujiita the most famous dancer. Yeah.
Ulipotoka mpaka sasa hivi na bado upo na utaendelea kuwepo.
That's why najiita the most famous dancer.
Yeah.
Yeah.
Na kuna kizazi chako kabisa ambacho Mose Iyobo umekitengeneza, yani unacho. Ukikaa kabisa unajivunia kwamba hawa watu mimi nimewa inspire. Wapo hao.
Mimi nafikiri madansa wengi mnaowaona walianza kuniona ndo wakapenda dance. Yeah, madansa wengi sana. Kuna wengine wananiambiaga lakini mimi sihitaji maua, sitaki maua. Kwa sababu bado nipo, sihitaji maua kwa sasa hivi. Ila nafurahi kuona dancers wengi wanasubutu kufanya hii sanaa. Ni sanaa moja ngumu katika sanaa ngumu. Ila ninapoona watu wanasubutu kuifanya huwa nafurahi sana kuwaona, na wanapohitaji msaada wangu wanawasupport kwa moyo mmoja. Yeah.
Lakini kwa nini tasnia ya udansa au unaweza kaita unenguaji, si ndio Kiswahili fasaha kabisa, inachukuliwa poa sana kwa kwetu hapa, lakini kwa wenzetu tunaona mpaka yani ni watu ambao wana maklabu yao, wanawafundisha watu, ni shule kabisa, wanafanya kitu ambacho kinaongezea pesa. Kwa nini kwetu sisi tunachukulia kama kitu hizi fulani?
Kwa sababu hatujaamini kupitia sanaa. Hata wazazi majumbani bado hawajaamini. Wanaamini wachache. Lakini wakipata elimu ya kuamini kama hii ni kazi kama kazi zingine, ni mtu ambaye unaweza ukalisha familia yako, ukasomesha watoto, nyumbani kukaenda sawa, watu watapata elimu na kujua hii ni kazi. Kuna baadhi ya watu wanaelewa na baadhi ya watu hawaelewi. Sasa hiyo time ya kuwaelewesha wasioelewa ni muda unaenda pia. Watakuwa tu usimamie misingi yako. Kama una dance unapata riziki, you just go.
Sasa wewe imekubadilisha maisha yako kwa asilimia ngapi kuanzia kuna asilimia 1 mpaka 100?
Before nilikuwa tu Moses. Na dance lakini Moses. Nikaja nikadance nikawa baba, nikawa baba tena. Sasa hivi mimi ni kichwa cha familia ukiachana na watoto zangu, lakini nyumbani pia wanaweza wakanipigia simu, kaka umeme umeisha, kaka hatujala. Kwa hiyo ni hatua kubwa sana kupitia hii sanaa. Yeah.
Na una solve hivyo vitu.
Havijawahi kuanguka. Wakipiga, yani unajua kabisa nikipiga simu kwa bro, swala limeisha. Yeah.
Kuwa dansa wa msanii mkubwa Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla, kuwa dansa wa Diamond Platnumz. Hii pia inaongeza kitu, kuna imeongeza vitu vingi sana kwenye maisha yako. Tuseme labda usingekuwa dansa wa Diamond, ungekuwa dansa wa msanii gani? Au ungekuwa ni Mose Iyobo wa aina yupi labda? Au ungekuwa sio Mose Iyobo huyu ambaye tunakutegemea sasa hivi na tunakuona sasa hivi?
Nafikiri ningelikuwa Mose Iyobo wa kucheza dances, yani kucheza tu kwenye dance tofauti tofauti, like kama na perform club wapi, bar na nini na sehemu zingine, kwa sababu ndio sehemu ambazo unaweza ukazionyesha dance zako. Kama nisingelikuwa dancer wa msanii, ningeendeleza tu shughuli zangu za dance, kwa sababu before sikuwa dancer wa msanii, nilikuwa na dance katika hizo sehemu, nilikuwa nafanya promotion, nilikuwa na dance ma club, kwenye mabaa zile, unajua? Yeah, kwa hiyo ningeendelea tu na hizo shughuli kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda. Ukiachana kuwa na talent, ni kitu ambacho napenda kukifanya. Yeah.
Sio madansa wote ambao waliweza kuwa maintain na kumaintain hiyo kuwa dansa wa msanii kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ila wewe umeweza, na tumeona wakitokaga huko na wasema bana, kuwa dansa wa msanii sio kazi ndogo. Umewezaje?
Niliamua kitu chochote ni kuamua. Yaani unaona kabisa hii ndio njia yangu ambayo naweza nikafika sehemu fulani, watu wataniona, watu yani naweza nikaonesha kitu kikafika kwa haraka kupitia msanii. Kwa niliamua kwamba mimi nabakia hapa, safari ya bro mimi niko naye nyuma. Chochote atachokifanya mimi nipo pale. Yeah.
Mashallah, vipi? Yupo nyumbani?
Juzi tukatoka kukuulizia. Juzi tukatoka kukuulizia. Nikamwambia namba zako sina. Kwa hiyo nafikiri salamu inamfikia. Yeah.
Unajua wakati mwanzoni mnaanza watu wakaona kama vile mzaa mzaa, ila sasa hivi mmeanza kuwa serious kabisa. Na kwa taarifa ambazo nimezipata mzee wangu kwamba unaishi naye nyumba moja, pika pakua.
Taarifa za ukweli hizo sio ulizozipata ni za kweli. Bro tick. Yeah.
Shemeji yetu ambaye nasikia pia tunatarajia suni anaweza mambo yakawa mazuri.
Mambo yakiwa mazuri utaliona kwa sababu lile tumbo huwa halirudi nyuma, linaenda mbele. Kwa hiyo utaliona, usijali. Yeah.
Hivi Masha Love, Ukiachana sisi ambao tunamjua kwenye mitandaoni mtu akujichetua na nini, akiwa nyumbani mtu aina gani?
Tuombe uzima kwa sababu Anajichetua hivyo hivyo.
Hivyo hivyo. Sasa mwanetu wewe tunakujua kama ni mtu fulani cool wa kupoa, alafu Masha Love ndio hivyo, mtu akuchangamka, mtu akushambana. Umo ndani vipi?
Ananichangamsha sana kwa sababu sitaki kupoa nyumbani. Inabidi nichangamke, damu ichangamke yani. Nisikie makelele muda wote ili nichangamke nione kweli sasa nimeatimba, nikatafute mchele. Yes sir.
Sasa mnalalisha lini mzee wangu?
Hii mpaka kujibu hapa sishalarisha.
Mshalalisha? Hivi kwa mfano, mimi huwa sipendi hii sana, lakini watu hata nafikiri utakuwa unaona kwenye mitandao ya kijamii, yani wanakushindanisha wewe na Chino, lakini Chino nishapiga naye story akaniambia kwamba mimi Mose sio kunishindanisha naye kwa sababu ni brother ambaye nilikuwa namtazama. Hii imekaje kwa upande wako? Unaichukuliaje kama brother, lakini pia kama mtu ambaye umemuinspire kwa namna moja ama nyingine?
Ni moja ambaye dancer nampenda sana. Napenda sana, napenda movement zake, napenda uthubutu wake. Kuacha kitu kimoja kufanya kingine afu kikaenda, ni uthubutu mkubwa sana. Kwa ile timu yao mimi naipendaga sana. Wote wale nawapenda sana kwa sababu wote nishawahi kufanya nao kazi. Ni watu ambao nawapenda sana. Sana sana. Yeah.
Kuna hiyo collaboration siku moja tutaitamani kuiona, labda Chino gang yake na wewe pia Mose na gang yako ya vibonge. Inaweza ikatokea siku moja.
Chochote kinawezekana kwenye tasnia ya muziki au vipi bwana? Kwa hiyo tukae mkao wa kuangalia.
Au vipi?
Yeah.
Hivi kwa mfano mtu amekuchukulia demu wako wewe, unamfanyaje?
Na
Umegundua kabisa kama huyu mshikaji anatembea na demu wangu.
unampongeza.
Unampongeza? Unampongezaje? Wakati wewe ni mali yako.
Unampa tu hongera, unatafuta mwingine.
Hivyo hizo tu. Kwamba kubembeleza.
Mwache tu amchukue akusaidie majukumu. Unatafuta mwingine. Yeah.
Kweli wewe ndio the most famous dancer. Wazo nini? Na yule mwana ambaye anakuigiza sauti yako yule, sometimes anakuwa kama anafanya anazingua, lakini sometimes anafanya vitu ambavyo vinakuwa mpaka vinaenda sometimes. Vipi ukionaga ile unamcheki wewe mwamba, hii mbona kama umezidi sana hii?
Hapana. Hapana, unatakiwa ukiona watu wanafanya vitu unavyovifanya, basi ujue umefika sehemu ya watu wanakutazama. Yeah.
Na vitu vinaenda.
Yes sir.
Hiyo ndio maana halisi ya ukuaji. Tisha sana mzee wangu. Oya, huyu alikuwa ni Mose Iyobo, the most famous dancer in Tanzania. Tumepiga naye story nyingi sana na hapa ndo tuko Dodoma Chinangali Park. Mimi ni Chucks Official, nyuma ya kamera alikuwa ni DK Dastan Moses.
Spotlight.